Ni ujinga tu. Wanaongea ni ujinga tu.
As I told you, tuko na mgeni kutokea huko nchini Marekani, jimbo moja linaitwa Ohio. Tumepiga story na wageni kutokea nchi kadha wa kadha, UK, Uholanzi wapi, na hata wa huko nchini Marekani walikuwa wanatokea majimbo mengine kabisa, lakini mgeni kutoka jimbo hili la Ohio nilikuwa sijawahi kupiga naye story. So leo hii ni kwa mara ya kwanza atatujuza mziki wetu hapa East Africa umepenya kwa kiasi gani kwenye jimbo hilo. Unajua Marekani ni kubwa sana. Nimepiga story hapa na watu kutoka Texas, kutoka sijui wapi wapi. So leo hii pia inabidi nipate data kutoka jimbo hilo la Ohio. Huyu jamaa anaitwa Boss Ibrah. Mambo vipi bro?
Safi safi, nipo sawa.
Habari za hapo nchini Marekani?
Hapa Marekani tuko vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kila jambo, unaona.
Okay, umenijuza before kwamba uko kwenye jimbo la Ohio. Sijui kama nimepatia kulitamka, hebu litamke vizuri wewe.
Ndiyo, luna jimbo unaitwa Cleveland, Ohio. So ni hivyo hivyo, umeutamka mzuri sana.
Cleveland, Ohio. Okay, wengine bana hatujawahi kuja jimboni hapo. Kwanza kabisa tuongelee mziki wako. Unafanya mziki na una ngoma moja mpya naona inafanya vizuri sana even kwenye mtandao wa YouTube inaitwa Ujinga. Naona up to now ina more than 40K views. Unaongeleaje mapokezi ya ngoma yako hiyo inayoitwa Ujinga kwanza?
Mapokezi ya ngoma yangu ni nashukuru na Mungu na nashukuru mafeni zangu, mashabiki zangu ambao wananionyesha love, unaona? So wameonyesha love, I appreciate your love man. Na nataka waendelee kutazama na kushare na kunani kumpatia hizo nani, kwa sababu unapofanya muziki unajua muziki ni nani, ni kama hauna mashabiki hauwezi ukafanya kitu yoyote. Inabidi uwe na watu ambao watatazama vitu vyako na ambao watavipenda.
Au sio?
Yeah.
Jina lako la sanaa ni Boss Ibrah. Kwa nini imekuwa Boss Ibrah? Kwa nini usingejiita majina mengine kama Karungu Yeye na mengineyo ambayo watu wanajiita huko? Why Boss Ibrah?
Kwanza kwa sababu mimi nijiite Boss Ibrah ilikuwa ni vigumu sana. Nilianza na majina mengi, naitwa inaweza kujua kama Afro King, Young King, lakini nimetambuka hizi jina zote kwa sababu nilikuwa bado sijafurahia. Ila nikakuja kupata Boss Ibrah kwa sababu Boss Ibrah hapo ni jina langu la kuzaliwa. Ibra, jina la kuzaliwa ni Ibrahim, lakini sasa hapo tu nimeongeza Boss, imekuwa Boss Ibrah.
Okay.
So hapo nimefurahia hiyo jina kwa sababu ina jina langu ambao nilizaliwa nayo.
Okay. Hai bana, nimekupata. Hebu tuambie kidogo kwa ufupi kabla sijaanza kuuliza maswali yangu ambayo nahitaji kuuliza, historia ya muziki wako. Ulianzaje muziki? Ni nini hasa ulijigundua na kipaji cha muziki na vitu vingine kama hivyo?
As you know, tangu nilikuwa mtoto nilitamani kuwa musician sana, nilitamani kuwa a artist. So I wanted to be a singer, I wanted to be a musician since I was a little back home in Congo. I'm actually from Congo. Mimi natokea Congo.
Okay.
So nimekuja Marekani kama miaka 8 iliyopita. Sasa leo nilikuja Marekani, nilianzia muziki ningali mtoto, ningali huko Afrika, Congo, lakini wakati nilikuja huku nikapata hizo opportunity, nikaona watu ambao wananisaidia na mimi nikasema acha nijiunge mkono, nikaendelea kujikaza. Ngoma yangu ya kwanza nilirelease kama 2018 ndo nirelease ngoma yangu ya kwanza inaitwa Tujenge.
Oh, Tujenge.
Yeah.
Okay.
So hiyo ngoma nilikuwa naongelea au jinsi watu wanatumia watoto kidogo ndani ya jeshi. Sasa mimi nilikuwa naimba na pana hiyo message kama mtoto kidogo asiyokuwa na miaka 18 astahili kuwa kwenye jeshi.
Oh, okay. Bana, nimekupata vizuri kabisa. Tukisema tu I mean uelezee historia yote, nadhani tutamaliza kesho au kesho kutwa, right? Naomba tuishie hapo.
Ndiyo, story ni nyingi sana, story ni mingi sana, hivyo kifupi tu hapo ndio hivyo gisi vitu ilikuwa.
Ala. Yeah.
Mimi natokea Kongo, nilianza muziki tangu utoto, lakini bado sikuwa na hiyo opportunity ya kuni nani ya kunivusha kunibeba forward, lakini wakati ambao nilifika Marekani nikapata hizo opportunity, nikaenda school, nikasomea kimuziki hapa na mpaka saa hizi ningia nasoma, nataka nimalize college, niko nasomea kimuziki.
Okay.
So hiyo ime passion na wakati mimi nawachi, kwa sababu mimi napenda muziki wa Bongo Flava sana.
Oh. Okay.
Sana napenda muziki wa Bongo Flava, yani hapo nina wasanii wangu kama watatu ambao ninawapenda sana vibaya sana.
Hebu tuambie hao wasanii watatu ambao unawapenda sana kutokea hapa East Africa.
So hapo ninawapenda, wa kwanza ni Konde Boy, Harmonize.
Wa kwanza ni Harmonize. Okay.
Napenda Konde Boy Harmonize. Wa pili ni Mondi, wa pili ni Mondi, wa tatu napenda Juice.
Jux.
Yeah.
Ah, okay, safi sana.
Na hata wengine wengine nawapenda pia kama kina Rayvanny, Alikiba, au wote nawataka pia nawapenda, wanafanya vizuri na muziki wao unaenda vizuri sana.
Okay. Ah, okay, sawa. Tarehe 27 ya mwezi Juni, tuzo za BET zitakwenda kutolewa Los Angeles huko nchini Marekani. Nataka kujua kwanza umbali. Najua kuna Wamarekani wengi wanakusikiliza hapa, so usitindiganye mambo wala usituingize mjini. Nataka kujua kwanza umbali wa jimbo ambalo wewe upo uko Ohio, pamoja na Los Angeles Marekani.
Ndiyo.
Umbali ukoje? Ni mbali sana? Kwa flight inaweza kwa ndege
Sio mbali sana kwenye flight, kwenye ndege, kwenye flight, kwenye ndege ni kama nani, ni kama masaa 2 ama 3 hivi.
kwa ndege inaweza kachukua masaa mangapi? Masaa 2 au 3.
Ndiyo.
Ah, okay. Bana, mmoja kati ya wasanii waliotajwa kuwania tuzo hizo za BET ni msanii kutokea hapa East Africa ambaye ni Diamond kwenye kipengele cha Best International Act. Swala hilo huko nchini Marekani kwanza mmelipokeaje? Nyie kama wadau wa muziki huu wa Bongo Flava ambao mko huko nchini Marekani, mmelipokeaje hilo?
Hilo tunalipokea ina watu ambao kuna watu ambao wana nani, kivyangu mimi napokea hiyo vizuri sana kwa sababu hiyo imerepresent East Africa, umeona imekwisha kuwa kama miaka 3 kama miaka mingapi hivyo tangu East Africa ilikuwa dominate kwenye hizo ma award za hivyo. Sasa Simba tena ameamusha, amewarudisha tena kwenye mstari, umeona. So kivyangu mimi hiyo iko sawa sana hapo, nimefurahi sana jinsi Mondi amepata ile award na nataka aendelee na kupokea zingine kwa sababu yeye ni mpambanaji sana, jamaa anapambana, hana mchezo.
Au sio?
Yeah.
E bana, neno la mwisho la kuambia mashabiki zako, lakini kabla haujawaambia neno la mwisho, naomba unipe feedback ya ngoma kadha wa kadha ambazo zinasumbua katika jimbo hilo ambalo wewe upo hapo nchini Marekani. Ngoma kutoka, I mean, za wasanii kutokea hapa East Africa. Ngoma gani hasa zinasumbua huko?
As you know right now, hapa ngoma ambayo inasumbua saa hizi kuna ngoma ya Attitude ya Harmonize ana featuring Awilo Longomba na H Baba.
Okay.
So ngoma hiyo inasumbua hapa kwa saa hizi kwa sababu ndio tope, na hata Mondi nyimbo zake zingine zinasumbua hiyo saa kama Wow, hii ambayo aliyofanya na Kofi imesumbua vibaya, Bai Coco anayo featuring Mbosso, hapa zinafanya kazi sana, maanake hapa umo kwenye maklab, kwenye wapi, mafete, mapari wanapiga hizo mangoma zote hapo sana.
Okay. Au sio? E bana, neno la mwisho sasa la kuambia mashabiki zako wanaokusikiliza muda huu.
Yeah. Nataka nikaambie mashabiki wangu mimi, I thank you for them kwa kunisupport kwa kila kitu na appreciate nani yabo, so nahitaji wakaendelee kunisupport, na ule ambaye hayawahi kunisupport naomba aanze kunisupport kwa sababu mimi na mpango Mpango mkali sana kwenye mziki, kwa sababu mimi nataka nikaanze, bado nilikuwa nasinzia, lakini saa hizi nimeanza kazi vizuri. Very soon, kama mwaka ujao, miaka 2 hivi nitakuwa noma, na ninapanga kwanza kuja Tanzania very soon, kama mwaka ujao niko na plani kuingia Tanzania.
Okay, Boss Ibrah, nikutakie siku njema. Bye bye till the next time.